Kazi za kutekeleza usalama pamoja na hali nzuri kunako uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma ziliweza kutembelewa na liwali wa jimbo la Kivu ya Kaskazini Carly Nzanzu Kasivita. Ni mradi ambao unatekelezwa na CEPTM PASAG ambayo ni kutoka wizara inayohusika na uchukuzi pia mawasiliano, katika hali ya kuweza kuleta hali nzuri ya vifaa pamoja na ukarabati wa eneo nzima la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma. Katika nukta yake ya kwanza, mradi huo hivi sasa umeanza kutekelezwa na mambo mengi yameshatekelezwa kunako uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma katika hali ya kuleta usalama kwenye uwanja huo. Ni hususan kutengeneza uwanja wa ndege na kuweza kuongeza upana wake pamoja na kutengeneza nafasi ambako ndege zinaweza kutua na nafasi ndege zinaweza kukaa wakati hazitembei. Na huko pia waliweza kuangalia nafasi ya kiufundi ya ndege katika uwanja huo wa kimataifa wa Goma. Ujenzi wa ukuta wa usalama pamoja na masuala mengine yote yameanza kutekelezwa vilivyo, kama alivyosema Barnabe Mbemba Biekula ambaye ndiye mratibu wa mradi huo wa CEPTM PASAG. Na kazi zimekuwa zikiendelea wakati mita ya urefu wa uwanja wa ndege wa kimataifa umefikia mita 3000 kama hapo awali kabla mlipuko wa moto wa volcano ulikuweko mwaka 2022. Na nafasi zingine za kuweka ndege na pia nafasi mbalimbali ambazo ni za ujenzi wa uwanja huu wa ndege zimeshatekelezwa. Kuna kazi ambazo zinaendelea kutekelezwa katika mradi huo, ikiwa ni nafasi ya mfereji mkubwa ambao unatoa maji kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma na kupeleka maji hayo kwenye ziwa Kivu ili hali nzuri iweze kuwekwa kwenye uwanja huo na ndege zitue na zipande kama inavyofaa. Na takriban asilimia 70 ya kazi hizo zimeshatekelezwa kwa mita 1340 na kazi zingine zimeendelea kukarabatiwa na kutekelezwa vilivyo katika mradi huo wa CEPTM PASAG kunako uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma.